Mama ndiyo mfanyakazi, mama ndiyo mkulima. Kwa sababu gani? Kule mwanamke hajulikani thamani yake, hajulikani umuhimu wake, hajulikani mwanamke ana thamani gani kwa Wakurya. Lakini Yesu yupo anayeleta thamani kwenu. Yesu yupo anayeleta thamani kwa mwanamke, anayemjali mwanamke, anayemwondoa kwenye ukahaba, anayemwondoa kwenye uchafu, anayemheshimisha tena.
Amen.
Yaani ningekuwa mwanamke ningekuwa napiga vigelegele, ningekuwa nashangilia.
Amen.
Lakini wamama mmejiachia, mmejidhalilisha wenyewe. Unakubali unaishi na kijana mdogo, tena ni mwanawe, unaweza kumzaa kwa sababu ndani yako kuna dhambi. Leo Yesu anataka ubadilike. Leo Yesu anataka uwe mama mwingine. Leo Yesu anataka ukienda nyumbani umuite mume kwa heshima. Yesu anataka ukienda nyumbani uwe na maneno mazuri, usiwe mama wa kupiga kelele, usiwe redio ndani ya nyumba, uwe mama mzuri, umfurahishe mume wako ili mume abadilike kupitia mama wewe. Hakuna mganga anaweza kuondoa uganga, hakuna mganga anaweza kutoa uchawi, wote ni wachawi. Yesu peke yake ndiye anaweza kuondoa hilo.
Amen.
Yesu peke yake ndiye anaweza kuwa msimamizi kwenye kazi yako. Yesu peke yake ndiye anaweza kuwa mlinzi kwenye kazi yako. Yesu ndiye anasimama kwenye maisha yako. Kwa Yesu kuna upendo. Njoo mpendwa kwa Yesu. Yesu anakupenda. Ndio maana akatuweka mahali hapa siku ya leo ili tukuhubirie habari njema za kwake, ili tukueleze uzuri wake, ili tukueleze pendo lake. Pendo, Yesu anakupenda. Yesu anakupenda sana.
Amen.
Jioni ya leo Yesu anataka mpokee.
Amina.
Yesu anataka uje. Wewe mwenye maradhi, una shida mbalimbali, njoo mahali hapa.